Na mtazamaji wa Shutikali TV, leo tupo Dar es Salaam hapa maeneo ya Kiwalani kwa Gude hapa. Tumekuja kuzungumza na mashabiki tofauti tofauti wa Yanga na ikiwepo na mwigizaji mahiri kabisa Mboto au Mbotonyo mwenyewe anapenda kujiita hivyo. Unaweza ukamsikiliza ana maneno gani matamu ambayo anataka kuyatoa kwa wapinzani wake wa Simba. Hii yote tunafanya kuelekea mechi ya kesho kutwa hapo tarehe 29 ambapo Simba atacheza na mchana wake wa jadi Dar es Salaam Young African.
Mechi ya tarehe 29 ni mechi kwanza ngumu. Ni mechi ambayo haitabiriki kiukweli. Yaani huo ni ukweli, ila tukirudi kwenye swala zima la ushabiki, mimi kama shabiki wa Yanga nitakwambia tunashinda. Shabiki wa Simba atakwambia anashinda. Lakini ni mechi ngumu, ni mechi ambayo hauwezi kuikadilia tu kwa haraka haraka. Tukienda kimpira lakini huwezi kuikadilia tu kwa haraka haraka kwamba bwana tutashinda bwana, tunashinda goli 7, tunashinda goli hizi. Hicho kitu sidhani kama kipo. Point ni 11 nafikiri. Kimpira lolote linawezekana kwa sababu mpira unadunda na sikuongopee mtu. Unaweza wewe ukazungumzia hivi, mimi nafikiri hata jamaa wanajua. Swala la mpira kama mpira huwezi kulikadilia tu kwa haraka tu namna hiyo, lakini inawezekana. Simba akiteleza siku ya Jumapili, basi ugonjwa wake ndo utaanza kumuumia hapo. Yaani maumivu ya kichwa huanza pole pole, na maumivu si mzaa, na matibabu yake ni haraka zaidi. Kwa hivyo akiteleza siku ya Jumapili, basi ina maana ndo ameteleza kwenye sehemu zote. Ina maana ndo anaweza akaelekea akaukosa hata ubingwa wenyewe. Ya, kwa sababu mpaka sasa ubingwa hauna mwenyewe. Tuna mechi mbili mkononi sisi hatujacheza. Ndio. Mimi nataka niwaambie tu kwamba wasiichukulie Yanga poa. Kwa sababu kwa hali ambayo iliyotukuta katikati hapa, angekuwa mtu mwingine au ingekuwa timu nyingine, sasa hizi tungekuwa nafasi ya 6, ya 7 huko. Lakini mpaka ukaona timu imekaa nafasi ya pili, basi sio ya kuibeza. Wakae watafakari. Mimi nawaambia mashabiki wa Simba, kaeni mtafakari. Mjue kabisa kwamba hawa Yanga hawa ndio wale wale ambao mlikuwa mnawasema sema, lakini leo wako nafasi ya pili. Mukijitela wakiwafunga Yanga tumejaa wazalamu. Wenye mji wetu tupo, au sio?
Manake kabisa.
Tupo hapa.
Tupo wenyewe.
Tuna mdomo. Tuna mdomo. Asanteni. Mimi nasema tu ni hilo. Kubwa tu ni kwamba ukijitela ukapigwa, utatujua sisi wenye midomo yetu. Mimi nawaambia hakuna kukata tamaa. Piga mnyama, ua. Kwa hiyo usiogope, twende taifa, tukutane taifa, twende tukalimwage kule, tukalimwage Segere. Na tunaimba mwanzo mpaka mwisho, hatuna tunayemuogopa. Sisi hatuogopi mtu. Au Ngatenda unasemaje?
Kabisa kabisa kabisa.
Yaani kabisa. Akaulize nani huko?
Waka?
Akaulize Waarabu huko yani.
Waulize Waarabu waone ni kitu gani kinachofanyika.
Ile timu tuliocheza nayo wamewatoa Zamaleki. Alafu sisi tumewatoa.
Naambia akaulize Waarabu huko. Yaani walotoa Zamalek hapo ndio tumewatoa.
Waulizeni Waarabu.
Wale dicha wale. Wale wamempiga Mwarabu. Umenielewa vizuri eh?
Hapo ndio tuliwapiga.
Sisi tumewapiga, tumewatandika. Nyumbani tumewapiga, kwao kidogo wameenda kupambana pambana wamepata kimoja.
Wamepata kimoja.
Lakini ni mambo ya huruma tu, unajua tukiwa kama binadamu tumekaa tumeonea huruma.
Usiwache nao watupu kidogo.
Yeah. Kwa hiyo aliyempiga Mwarabu sisi tumempiga.
Usiwadhalilishe sana.
Simba amesumbuliwa na Lipuli, tunamshindwa vipi?
Unamshinda vipi sasa?
Habari ndio hiyo.
Hatoki.